أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، معاشر السادة، ولقد جلست أمامكم وجلست أيضا ولست بخيركم، بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi watazamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, Allah ambaye kwa taufiki yake leo amenipa fursa ya kuzungumza na social media zaidi ya moja. Kwa kweli hii ni takrima kubwa kutoka kwa Allah. Ni wajibu wasi sote kumshukuru, lakini shukrani ya kivitendo kabisa kabisa. Lakini pia nisisahau kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, shekhe wetu, shifa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapopata fursa basi ni vizuri ukaitumia kama umeafikishwa kufanya chochote au kuzungumza chochote. Na imani muda wa watu ni amana, na huu muda huu bila shaka nitakujaulizwa siku hizo, umekaa muda huu uliwaambia nini, na wanaoambiwa nao nini wameambiwa. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niutumie wakati huu kwa mambo ya faida. Bila kupepesa maneno, moja kwa moja nataka kuingia katika masala ya siha, masala ya health, masala ya afya. Nataka kuzungumzia afya moja kwa moja, lakini afya hii itakuwa ina maana yani min maaniha kathira, itakuwa ina maana mbili katika maana nyingi, au ina pande mbili. Itakaa sura ya mafunzo ili iwe ni sadaqatun jaria. So Mtume alishawahi kusema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, akifa mwanadamu hakuna mashaka tayari akaunti yake ya kheri imefungwa, isipokuwa mambo matatu, miongoni mwayo ni sadaka endelevu. Kwa hiyo natumai kipindi hiki itakuwa ni moja kati ya sadaka. So unajua kuna watu wengi wanaonifollow na kunifuatilia na kujifunza yale ninayoyazungumza. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niyatoe bila ya khiana na niyatoe kwa uaminifu wa hali ya juu, na imani faida itapatikana inshallah. Lakini upande wa pili pia nitawaelezea juu ya tiba ambayo iko mbele yetu, na nitaieleza baada ya kuwa tiba hii mashaallah pande kama nchi za Oman, USA na duniani kote imeleta mrejesho mzuri mashaallah, na hata ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na ninaweza nikasema hata wale ambao wamepata kuipata bidhaa hii nitakayoielezea, nikielezea hivi nafikiri pia watakuwa ni mashahid. So wamenishukuru sana sana. Mambo mawili ni ya kuchungwa, mpaka Mtume asema ni'matan maghbunun kathiratun minan nas as-sihha wal faragh. Neema mbili watu wengi hupunjwa au hawatumii ipasavyo. Neema mbili watu wanatumia vibaya vibaya, hawazichungi sawasawa. Siha, cha mwanzo kabisa uzima. Uzima ni rasilimali moja muhimu sana. Hata ukiacha hadithi moja zaidi ya nyingine, Mtume anasema katika mambo matano, anasema ightanim khamsun qabla khams, Tekeleza, tetea, fuatilia mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano. Miongoni mwayo akasema faraghaka kabla shughlik, time yako, zamani yako, faragha yako, nafasi yako. Ukiwa una nafasi itumie kwa mambo ya faida, kusoma kabla hujatingwa. Kuna kipindi huwezi fanya jambo, basi patiliza time yako, usiache, usi waste time, don't waste the time. Kitu cha pili akasema shababaka kabla harmik, hata ule ujana wako upatilize kwenye mambo ya faida. Don't offer an excuse. Baadaye usije ukasema mimi siwezi kitu fulani. Nasema you have got an excuse. Ulivyokuwa kijana ulifanya nini mpaka usitumie yale mambo yako? Lakini miongoni mwa mambo pia akasema ghinaaka kabla faqrik, hata kipato chako kitumie kabla hujafukarika. Hizi zote ni taalimu njema za Mtume. Maana mara nyingine ukiwa una kipato basi jiwekezee, make it kabisa mapema katika your life. Pointi muhimu sana akasema Sayyidina Rasulullah, wa sihhataka qabla saqmika, ay kabla mardhik, na uzima wako kabla ya maradhi. Kwa hiyo leo nataka kuzungumzia uzima. Ndugu zangu wa Kiislamu, taarifu ya leo nazungumzia al-ma'at, nazungumza amradhu batnia, amradhu batnia, maradhi yalokuwemo ya vidonda vya tumbo. Nikizungumza watasema kumbe ni vidonda vya tumbo tu, kwa sababu kuna wengine wanaumwa hawajui anachoumwa nini. Na hivi vidonda vya tumbo nitavizungumza sana kwa sababu hebu you can imagine, ukiumwa kichwa unakunywa dawa haiendi kichwani, inaenda tumboni. Inshallah kheri, una vidonda, una majipu, dawa haiendi kwenye majipu, bado unakunywa inaenda tumboni. Basi kila kitu kinaenda tumboni. Hapo tumboni kuna nini? Je, tumboni kwenyewe kukiwa kuna madhara, tunafanya nini? Sasa hili tumbo ni pressure point, ni kitu kimoja muhimu na kikubwa kweli kweli. Maradhi ya tumbo yanazalisha baadhi ya vitu kadha wa kadhaa, kadha wa kadhaa ambavyo watu hawajui. Kwanza nitakupa dalili ya vidonda vya tumbo ambavyo vimemwathiri mtu, lakini pia nitakupa kinga. Ipo kinga ya vidonda vya tumbo kabla havijakupata, lakini pia nitakupa dawa na nitakusaidia kukufahamisha mara nyingine ujiokoe mwenyewe, ujitengezee dawa hii, na hizi ni fadhila za Islami na al-azima. Watu wengi wanaumwa na ugonjwa huu wa almardh fil qalbi, kitaalam tunaita amradhu batnia, lugha ya kidaktari inaitwa amradhu albatnia, maradhi ya vidonda vya tumbo, ulcers. Ulcers kwa lugha za Kiingereza wanaita ulcers, vidonda vya tumbo. Hivi vina dalili zake. Miongoni mwa hizi dalili nitakazozitaja, basi we ni mwathirika, ila ulikuwa hujui. Kwa hiyo yajibu an yataallamaha au yatawafuruha likulli muslimin wa muslima, lazima kila Muislamu mume na mwanamke ajifunze. Dalili ya mwanzo kabisa ya ulcers, kwanza kabisa kupata maumivu ya tumbo yanayounguza, na haya mara nyingi huwa yanatokea katika hali mbili. Mtu akiamka asubuhi, tumbo linakuwa baya, linajaa joto kweli kweli. Mtu mara nyingi anasema mimi nitakuwa na maradhi ya typhoid. Hii ni typhoid, hiyo ni ulcers. Ulcers pia ina tabia inaunguza ulcers. Kwa hiyo pia vile vile maana viko vya aina tatu vidonda vya tumbo, navyo inshallah nitavisherehesha biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo maumivu ya mwanzo ya ulcers ni mtu tumbo kuwa baya akiamka asubuhi. Maumivu ya pili, tumbo kujaa gesi na kuwa gumu, yani kuvimba tumbo. Tumbo linakuwa gumu na tumbo linakuwa limejaa gesi. Hii pia ni alama ya vidonda vya tumbo, hakuna mashaka. Namba tatu, kukosa hamu ya chakula, yani mtu hana appetite ya chakula kabisa, alafu pia na Uzito kupungua, mtu kilo zake zinapungua kwa kiasi kikubwa, anaweza akapunguza kilo 5 mpaka 6 yaumia kwa siku moja, biyaum, kwa siku moja anaweza kufanya hivyo mtu ambaye ameathirika na ulcers. Lakini pia sambamba na hivyo kupatwa na kiungulia sehemu ya chembe ya moyo. Mtu akiwa na ulcers anakuwa na kiungulia kikali kweli kweli mpaka hana raha. Tumeamini sisi mtu akila mtu saa nyingine maharagwe ambayo yamelala, ile monocotyledon imekuja juu sana, anaweza akapata kiungulia. Lakini huyu inshallah kheri, hata ale iskirimu tu tayari yeye tayari, na mara nyingine hajala kitu, lakini anapata kiungulia, hasa wakati wa kulala. Kiungulia ni kitu kinauma hapa kama kinachoma, mara nyingine kinauma mpaka nyuma ya mgongo huku kinachoma, yani huwezi ukaenjoy, na hiki kinawatesa watu sana kiungulia. Kiungulia pia ni katika alama za vidonda vya tumbo. Lakini pia kichefuchefu, mtu wa madonda ya tumbo utafikiri ana safura, kichefuchefu, lakini pia kutapika mapovu, ikiwa mbaya zaidi anatapika damu. Mara nyingine anatapika damu, hiyo ni alama ya ulcers. Lakini alama ya ulcers kupata choo kigumu. Mtu huwa anapata choo kigumu. Kuna choo cha aina mbili. Kuna mtu anapata choo kama cha mbuzi, hii ni ngiri kwa mwanamume, hili ni chango kwa mwanamke, lakini sio kama cha mbuzi, ila ni kigumu sana mpaka kile choo kikaa kinatoka na rangi ya kahawia, sufrata au kudrata tunaita Kiarabu kudrata, ile rangi ya kahawia ile. Na mara nyingine ikiwa too much inatoka hali yake na damu. Na hapa kuna siri ni waeleze watu, amradhu mashakir bawasir kitaalamu. Mashakir bawasir, kuna maradhi yanaitwa bawasir. Kwa Kiswahili tunasema maradhi ya mgolo. Haya maradhi yasikie hivi hivi, haya maradhi mabaya kweli kweli, na yanawatesa watu. Unamkuta mtu utafikiri ni mtu anayeingia katika period, mwanamume huyo. Yani maradhi ya bawasiri ni maradhi yako design kadhaa, nitaje mbili. Ni mtu sehemu ya haja anatoa damu nyingi sana akijisaidia, ashakumsi matusi, maradhi mabaya haya, lakini lazima tuyataje. Au otherwise anaota vipele kama vinundu vinauma sana. Mtu wa bawasiri hawezi kukaa. Unajua sehemu ile Mwenyezi Mungu aliumba ya haja kubwa, uruq, yani ile mishipa yake ni milaini sana. Kwa hiyo mtu akipata choo takriban mara 6 kigumu, ile mishipa inakatika. Ikishakatika akijisaidia anatoa damu, mara nyingine inakuwa too much mpaka lile gozi linatoka. Wenyewe wanaita kidonda cha ndani. Yani mtu akienda kujisaidia inatoka kana kwamba utumbo. Ikiwa too much zaidi, ikishaanza kutoa damu nyingi, hairudi mpaka arudishe kwa mikono yake. Mara nyingine hizi bawasir zinapata pia hasa kina mama wakati wa kujifungua, lakini wengi wanapatwa kwa sababu ya ugumu wa choo. Sasa watu wengi hawajui kumbe ulcers inasababisha sana mtu kuwa na bawasir. Kuna watu unamkuta mtu masha Allahu taala, masha Allahu khair, unamkuta huyu mtu anapata dawa nzuri za bawasir, anazitumia, lakini baadaye ile bawasiri inarudi tena au inashindwa kupona. Wajua ile bawasiri tunaweza tukasema kana kwamba si ugonjwa, lakini tatizo la huyu mtu ni kwamba kile kinachosababisha kuleta choo kigumu, kile kinachosababisha kuleta choo kigumu hajakiondosha, nacho ni ile hali ya mtu kupata choo kigumu, yani ni ulcers. Kwa hiyo unamkuta mtu ambaye amepata bawasiri kwa njia ya ulcers, haiwezi kumuondoka mpaka atibie kisawasawa ile ulcers au vile vidonda vya tumbo ambavyo vinamsumbua ndugu yangu Muislamu na hata asiokuwa Muislamu katika watizamaji wa dini zote na kabila zote. Kwa hiyo pia vivyo hivyo bawasiri nyingi zinasababishwa pia na ulcers. Mtu anakuwa anabakia na nyama sehemu hiyo ya haja, na hata kama ni mrembo inapunguza mara nyingine urembo wake kwa sababu haiweki mazingira mazuri, na mara nyingine akifanyiwa operesheni ikikatwa inarudi tena. Hii ni siri ya ulcers. Ndio maana nikakwambia leo nitakupa kinga ya ulcers.
Ulcers, na nitakufundisha mambo mengi, lako ni kunishukuru na kuniombea dua insha Allah. Lakini miongoni mwa mashakiri ya amradhu batnia ya ulcers, ya vidonda vya tumbo, upumuaji wa shida. Mtu vidonda vya tumbo vikizidi kukithiri, pia anapumua kwa shida. Lakini pia mgongo, kiuno, bega, kizunguzungu. Pia vile vile mtu anakuwa na ulcers. Ulcers inaweza ikasababisha mtu akawa na kizunguzungu, sio kizunguzungu mpaka akawa anadondoka mpaka anazimia. Pia ulcers inafikia stage hiyo. Lakini pia kuchoka na kubeua, yani mtu anacheua. Kuna gesi ya ngiri au ya chango, tumbo likijaa mtu huwa anatokwa na rih khabitha, anatokwa na upepo ala tariqatihi almu'tad, njia ile ya kawaida. Lakini mtu mwenye gesi akiwa anacheua kwenda mdomoni, hii pia ni ulcers, ndio inavyokuwa. Na unamkuta mtu kidogo tu anapiga ile tunasema mbwewe kidogo, yani ananguruma kweli kweli. Mara nyingine ile kucheua inakuja na harufu ya damu, hiyo ni ulcers. Lakini mara nyingine mtu kuumwa na kifua, yani kifua unakuta kinatoa jasho nyingi, alafu kinauma, lakini kuuma sio kukohoa, yani akibonyeza hivi au akijibendi hivi, humu kama mna madonda. Sasa hajui, unamkuta anatumia kila dawa za vifua, mara anafanyiwa hijama. Hapana, hiyo sio shughuli yake. Unakuta huyu ni ulcers, ndio sababu ulcers. Na ulcers ziko za aina tatu, miongoni mwayo hii inayoanzia kifuani lazima ipate dawa maalum ambayo tutaielezea. So mara zinapita tu mara kwa mara. Kwa hivyo vidonda vya tumbo kuna hivi vinavyokuwa vya juu, kuna vile ambavyo mtu akichelewa kula tumbo likauma, na kuna vile ambavyo mtu akishakula tumbo linaanza kumuuma katika baadhi ya vyakula na kadhalika. Lakini ulcers inasababisha kichwa kuuma. Lakini pia ulcers, nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, inasababisha huwa ulcers ina tabia kula hasa huu upande wa left. Unakuta mtu anaanza kuumwa na ulcers chronic, ile ambayo imetibuka sana. Maanake tumboni pale pakishakuwa na madonda kuna hatari kweli kweli. Sasa unamkuta mtu mishipa hii yote ya moyo inamuuma na huu mkono unauma na anapata maumivu makali sana ya bega, mpaka yeye anaamini anapooza na anaamini ana tatizo kubwa la moyo, alafu limekuja faj'atan baghtatan, limekuja ghafla kama kumsurprise. Watu wapo tena ndo huchanganikiwa, hukimbia mbio. Unakuta dokta anakuingiza kwenye anakuskani, anakupima. Wewe unasema tatizo la moyo, unakuta tatizo la moyo hamna. Tena unakuta kijana mwenyewe mdogo miaka 30, 35. Haya, tatizo la moyo kiasi hicho utalipata wapi? Unakuta tatizo la moyo hakuna, na baada ya hapo akishapata tatizo hilo hakuna, sasa wanasema bila shaka haya ni mambo ya sihiri, kuna jini limemkalia. Ndugu yangu anakwenda sehemu za arruqya sharia, ndo pale anaombewa, haionekani faida na tija, kumbe ni ulcers. Ulcers ina uwezo wa kutengeneza gesi ikaingia mpaka kwenye mishipa, mtu akaona anakufa sasa hivi, namna maumivu yanavyouma. Hizi zote pia ni sehemu ya ulcers. Kwa hiyo ni maradhi mengi. Kwa hiyo kiuno si ajabu, bega si ajabu, shingo si ajabu, kichwa si ajabu, hata macho kupungua nguvu kwa sababu ya vurugu ya ulcers si ajabu. Na mara nyingi ulcers ina tabia kuleta maumivu hasa usiku wa manane, na gesi inazidi sana usiku. Ukilala na feni tu ndo kabisa umelichokoza hilo tumbo. Kwa hiyo dalili zake ni nyingi sana ulcers. Sasa miongoni mwa kinga za ulcers, inatakiwa mtu usivute sigara. Mtu anayevuta sigara 65% huwa wanapata sana ulcers. Uvutaji wa sigara ni hatari dhidi ya afya yako. Lakini pia acha pombe. Pombe pia inasababisha kuleta ulcers, hasa hizi pombe kali. Wenyewe wataalamu wanakuambia punguza kunywa pombe au wacha. Sisi kama Waislamu tunasema wacha kabisa. Kwanza utakuwa hupati dhambi, lakini pia utakuwa hudhuriki afya yako. Lakini chengine kinacholeta ulcers ni mtu kuwa mutawasir al-ahzan, yani mtu akiwa na mawazo mengi. Kwa hiyo unashauriwa punguza hasira. Ukisikia anger is rules, hasira hasara, ndio hivyo. Mtu mwenye ghadhabu muda wote daiman. Mtume alimwambia mtu la taghdab, usithubutu kukasirika.
Miongoni mwa maradhi ya vidonda vya tumbo pia mtu kukasirika hovyo, na ili usikasirike ni baadhi ya mambo kuyapuuzia na kuyafungia macho. Kila kitu ukitaka ukikabili, basi we daima utakuwa ni mtu wa kughadhibika. Kwa hiyo pia hasira, mababa wenye watoto, jamani, wenye wake, usione tu kwamba wewe kila linalokuja mandaba basi ufanye tu. Pia ile ulcers inasababishwa na hasira zikiwa nyingi sana. Lakini pia mtu kuwa mutawasir al-ahzan, mtu kuwa ana huzuni hata kama kuna changamoto za kilaifu za kimaisha. Waswahili wanasema toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Ulama wanasema ya reti watu tungekuwa na tabia tu ya kutabasam, basi haya makemistry yote mafamasi yangefungwa. Lakini mtu ni mutawasir al-ahzan. Wanasema mtu akiwa anadumu sana na huzuni, uso wake unaanza kujikunja, inakuwa namba 1 hapa usoni, au inakaa kwa hivi. Ikizidi huzuni inakuwa 11 sasa, 11, au zinakaa kwa hivi, inakuwa sawa sawa sawi. Ikizidi huzuni zinakuwa 3. Mwisho kabisa wanasema ukimwona yule mtu utu uzima wake sura imejikunja hivi au imejikunja, huyu maisha yake alikuwa ni mutawasil al-ahzan. Lakini angekuwa mwingi uko tabasamu, kwanza kutabasamu ni ibada, na ukitabasamu hata zinasababisha muscles 8 usoni zinafanya kazi kwa wakati mmoja, matatizo hayaishi. Kwa hiyo pia huzuni inasababisha na mawazo. Mawazo hayapunguziki, lakini kuna njia ukizifanya mawazo yanaondoka. Lakini pia miongoni mwa kinga ya kujikinga na maradhi mabaya, wanasema pia fanya mazoezi, lakini pia kunywa maji mengi, lala kwa wakati, jitahidi upate kulala masaa 7 au masaa 8 au masaa 9. Lakini pia jitahidi sana kula vyakula vya asili, usile vyakula vya kikemikali, hivi vitakuletea athari ya maradhi. Sasa leo ndugu yangu Muislamu mpenzi, leo insha Allah kuwa sambamba na mimi, nataka leo nikupe dawa ambayo hii dawa ni mzuri kweli kweli. Maradhi ya vidonda vya tumbo kama nilivyokwisha kuzungumza awali, yana uwezo mkubwa sana kupata maumivu sehemu utafikiri ni moyo, kumbe si moyo. Yana uwezo wa kusababisha mwili kuuma na kuchoka na kukosa usingizi. Yana uwezo wa kuleta mpaka hali ya bawasiri. Sasa kwa nini nisikufundishe namna ya kujitibu? Haya mai taala umai biidhnillahi jalla fi ula. Haya, inshallah tuelekee. Kuna baadhi ya al-adwiya, ulama wametuletea baadhi ya dawa hizi. Nisikilizeni hizi dawa, nisikilizeni kweli kweli katika dawa hizi ala rasihim. Dawa ya mwanzo hii, dawa hii ina majina mengi sana. Upande wa Kiarabu ina majina mengi, upande wa Kizungu pia, Kiswahili ndio usiseme. Nitaje majina ya Kiswahili. Kuna mmea, kuna tunda, kuna mti una faida, tunda lake ni dawa, majani yake ni dawa, magome yake ni dawa, mizizi yake usiseme. Alafu mti ulivyokuwa na maajabu huu, ulivyokuwa na ajabu huu mti, utakuta kitu cha mwanzo kabisa, yale magome yake ni dawa, lakini dawa yake inatofautiana na mizizi yake. Mti huu unaitwa mlemela. Mti huu unaitwa mlemela. Mti huu unaitwa mlemela au jina maarufu unaitwa mwegea. Huu mwegea una miujiza mingi kabisa. Hapa tunauchanganya, mfano mwegea tunauweka. Mwegea ukiwa wa magome unakuwa, mwegea ukiwa wa magome unakuwa rangi ya njano, lakini ukiwa mwegea rangi ya udongo ndo unakuwa wa mizizi. Huu mwegea ni tunda ambalo Mwenyezi Mungu kalibariki sana, ni tiba ya mambo mengi jamani. Hata ukienda pale Kariakoo mwegea upo, lakini mpaka ujue, lazima ujue lile tunda lake mwegea, na lazima ujue huu ni wa magome na huu ni wa mizizi. Wa mizizi unakuwa kana kwamba rangi ya udongo. Huu mwegea huu, ndugu yangu Muislamu na usoko wa Muislamu, alhasili mtazamaji, kwanza kabisa mwegea Hurefusha maumbile na kunenepesha saizi kwa kina baba automatically. Yaani mwegea miongoni mwa shughuli zake, basi watu hawajui hilo, lakini pia wale watu, nitumie maneno ya kileo, wanaita kibamia. Haya si maneno mazuri, lakini mara nyingine mtu maumbile yake anashindwa mpaka na mtoto wake wa kumzaa. Tena mtoto mwenyewe yupo darasa la kwanza, akitizama, ukishanishinda huyu. Haya ni matatizo makubwa, na ngiri ndo zinasababisha na masturbation watu walikopitia huko katika mascholarship maboarding huko. Kwa hiyo pia mwegea unasaidia, lakini namna ya kusaidia leo nimeitaja fadhila yake, sielezi kwa sababu leo naeleza kwa ajili ya ulcers. Namna unavyosaidia, wallahi si kwamba nakufichia ilmu ndugu yangu, nitarejea tena hapa, isipokuwa nitakueleza kwa njia nyingine. Usije ukaja kukimbilia tu sijui magome na nendepesha size afu baadaye ukawa hujaona wasema mbona niko vile vile, shekhe atakuwa kanidanganya. La, nitakuwa sijakudanganya, isipokuwa umefanya haraka, bado sijaeleza unautumiaje. Billahi alaikum. Pia mwegea ni dawa mbali ya kuimix na dawa zingine. Gesi ya sampuli yoyote, iwe ya chango, gesi iwe ya ngiri, iwe ya ulcers, inakata gesi kwa haraka kuliko maelezo. Yani hii dawa ajibu sana, si haulali ndani ya masaa 3 ukiitumia hiyo gesi iliyokuwa inakutesa. Sorry, madakika kadhaa, sio masaa 3, masaa ni mengi, madakika kadhaa, hata lisaa haliishi, unajikuta uko safi kweli kweli, na ile kucheua kunaondoka. Lakini pia yule mtu ambaye tunamtafutia miukwaju minini, mwenye shida, basi unakuta mara nyingi sana akitumia mwegea yule mtu ambaye afya yake ni dhoofu, amedhoofishwa labda na ukimwi au na vitu vingine vyovyote, pia akitumia tunda la mwegea basi huwa ananawirika mwegea. Lakini pia maradhi ya ukurutu na magonjwa ya ngozi na allergy zote, jamani, mapumnye, magonjwa ya ngozi yote na allergy zote, mwegea ni kiboko kweli kweli, masha Allah. Lakini mwegea watu hawakuujua, lakini si kwa njia hii, ila kwa njia nyingine ukiutumia vile vidonda ambavyo havikauki, basi kuna design ya kuutumia ule unga wake, ukiweka pia inakausha vidonda. Sembuse vidonda vya tumbo, maana ni kuta za utumbo mpana zimebabuka, zimechunika, ndo maana ya ulcers. Yani ukisikia mtu ana ulcers, lugha fupi ni kensa ya utumbo. Ulcers ni hatari, inaua mtu mara moja, anakosa maji mara moja. Na ili ujijue una ulcers, maana tumbo likikiuma, sio kila tumbo tu ni ulcers. Ili ujue una ulcers, test, unachukua kijiko kimoja cha juisi ya limao, yani ile limao ukilikamua kijiko kimoja, ukilala usiku ukinywa, ukiona tumbo limekata maumivu, we huna ulcers, maradhi mengine. Lakini ukinywa ukiona pengine ndo imezidi na halijaacha, ujue wewe ni mgeni wa madonda ya tumbo. Na hayo madonda yanaweza akasababisha usisikie vizuri, yanaweza akasababisha kizunguzungu, ukadondoka anytime, watu wasema kesha dondoshwa na mapepo. Mara nyingine hao majini nao tunawaonea sasa. Majini mara nyingine wanasingiziwa, unakuta hakuna. Lakini pia mwegea ni dawa ya vidonda vinaitwa donda ndugu. Yaani vile vidonda visivyopona, donda ndugu pia mwegea huwa inatibu. Lakini pia mwegea kwa watoto ni nzuri sana, hutibu minyoo kwa watoto. Watoto wenye minyoo pia inawatibu. Lakini mwegea ina miujiza mwanamke kutoa maji na kueneza joto na kumwongezea hamu ya tendo. Wanawake wengi hivi sasa, unajua sehemu hizo sizitaji, mwenyewe ashajua, ni makosa kuosha na sabuni za chemical, sababu kule kuna baadhi ya bakteria wanaishi kule, kazi yao wale. Unajua Mwenyezi Mungu alivyojalia binadamu ana mishipa mingi takriban 360, sawa, 160, sorry. Katika mishipa kwa mwanamke kuna mishipa hii mikubwa miwili, kharaja min thadiyaiha, imetoka katika chuchu zake mbili au kifua chake. Hii ni mikubwa, inapeleka habari mpaka kule. Ndo maana mtu akiandaliwa katika kile kifua chake tunafunika, sema likulli shay'in muqaddima, kila kitu kina preface. Preface ikianza pale, Ile mishipa inatoa maji kule, alafu inasababisha kupatikana haja ya maji kule. Ni muhimu sana, inamsababishia appetite na kutokupata maumivu ikiungana na wale bakteria. Sasa mwanamke unamkuta kesha nawa na hizi sabuni za kileo zenye chemical, kila akinawa akijitahirisha wanakufa wale wadudu. Mwisho wa kifa huyu mwanamke anakuwa tena hana hamu ya jimai. Kuna baadhi ya wanawake anasema, mimi hata mwaka. Hata mwaka maana yake nini? Usione kwamba haina haja, iko haja. So mwanamke akiwa hana feeling, hana hisia, hawezi hata kumuuliza mume wake za kazi au kumtumia message, umeshindaje? Na hili nalo linaweza ongeza mapenzi. Kwa hiyo asili ya mapenzi sio kwamba watu wametumwa kaishi na yule, lazima hisia ipatikane pande zote mbili. Na kikawaida mwanamke ana hisia zaidi. Kwa hiyo pia tunda hili la mwegea linamzidishia mama kutengeneza hamu. Ndio maana Mtume asema almau tahur, maji ni masafi, wanawake wajioshe na maji, wasijioshe na vitu vingine vya ajabu sana. Ila miski wameruhusiwa kwa sababu miski ni tiba. Kwa hiyo pia vivyo hivyo tunda hili linasababisha kuleta maji, kwa sababu pia mwanamke kupata ukavu sana, hilo ni tatizo, na huruhusiwi kupata ukavu labda alotahiriwa. Kuna baadhi ya wanawake wamepata khitana ala nisa, lugha fupi wanasema kwa bahati mbaya walikeketwa, tena ule ukeketaji wa kinyama ule ulikuwepo wa kisuna enzi hizo, siku hizi tena hakuna. Lakini nchi kama Masri nishawahi kukutana na watu mbalimbali wasema walikuwa wakilifanya hilo jambo. Sasa leo hatujui hata ile sheria yake, ndio maana limekatazwa na linaleta madhara. Sasa mtu pia unamkuta ametahiriwa bado anapata maji kidogo akiandaliwa. Je, wewe ambaye hukufanyiwa hicho kitendo kabisa, mbona unakuwa hivi? Hatimaye unapata maumivu na unakataa na jambo hilo, ugomvi unatoka, talaka haziko mbali, unatimuliwa kwenu, unashindwa kulea watoto wako, nyumba yako anaingia mwingine kwa sababu una hamu. Chanzo eti na maji ni mahaba, sio kila kitu jini mahaba. Na hizi afya hizi, na hizi afya hizi, hakuna kitu kidogo, elimu juu ya kila kitu. Ndio maana Mtume ndubi ya biiqra, mwanzo wa utume wake statement iliyokuja au ibara ambia soma Muhammad, kwa sababu alilmu mali, elimu ni mali juu ya kila kitu. Hata kuishi na mume tu na mke tu ni elimu. Lakini mwegea huongeza uume kama tulivyokwisha kusema. Lakini maajabu, msije mkasema shekhe naye ana dawa hizi. Yani mwegea kitaalamu, hata kuna baadhi ya magazeti sina haja ya kuyataja, lakini nikitakiwa iyataje naweza kutaja. Ni kipindi cha nyuma yashawahi kuuelezea huu mmea mwegea, sawa. Lakini pia hunenepesha pia hali ya makalio. Hii dawa ninaokupa usije ukaogopa mwanaume, asal ala mimi na vidonda vya tumbo. Sasa nikitumia afu nikanenepa makalio itakuwaje sasa shekhe? Ina njia zake ukiutumia, sio hii njia ninayokuambia, hautonenepa ndugu yangu Muislamu. Mwanaume hapendezi kuwa hivyo sana, mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Taib. Kwa hiyo hunenepesha pia hiyo hali, tutakuja kuelezea. Mara nyingine wanaume wanapenda baadhi ya shepu za kina mama, pia sitokuwa bakhili, nitakuja kuwafunulia dondoo hizo inshallah, utumie mmea huu. Lakini majeraha vidonda kama nilivyosema, inatibu sasa vidonda vya tumbo, inatibu kaswende na kisonono, maradhi hayo ya zinaa, inatibu kama nilivyokwisha kusema, pia inatibu chunusi usoni, mwilini, pia bakteria hata wale wa kuambukizwa pia inawafukuza. Lakini pia inaongeza ukubwa wa matiti kwa kina mama, sawa, yale ambayo yalosinyaa. Yani wataalamu wanasema mmea wa mwegea, yule mwanamama ambaye titi lake limekuwa kama kanda mbili, basi vile vile inalirejesha. Usione kwamba sio jambo zuri, ni jambo muhimu tu, si ndio hizo imani tu kwamba watu wanavumilia tu, lakini itakiwa zawadi hizo daiman wa abada zisimame. Inapendeza sana, sio kwamba kila alozaa lazima zitalala. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anamkirimu mtu, unamkuta hali yake inabakia vile vile. Ukurutu inatibu, sawa, majipu inatibu, maumivu sawa, ya mgongo, magoti, meno na kukosa choo, na hiyo bawasiri kama nilivyokwisha kusema. Huu mmea wa mwegea. Alafu baada ya hapo hii dawa yetu, wacha tu nisichanganye sana, alafu nitakueleza jumla jamala. Kuna mmea mwingine hapa. Huu mmea mwingine ni mmea unaitwa alkasus. Alkasusi jamani, hii lazima uijue rangi yake.
Na baadhi ya mimea ukienda unasema kuna ankasusi na alkasusi. Mimi nasema alkasusi. Hii alkasusi ukiwa nchi za Arabuni utaipata kweli alkasusi. Ukipewa alkasusi iliyokuwa feki, ukiitumia unakuta watu wengi wanadondoshwa na pressure mpaka anapata stroke. Joto linapanda juu vibaya sana. Kwa hiyo pia vile vile lazima ujue ule mmea wenyewe wa alkasusi. Alkasusi ina faida nyingi, inachangamsha mwili, sawa, lakini mishipa mwilini huwa inakomazwa kiasi sawa, inapunguza mafuta, sawa. Nguvu za kiume pia inasaidia kwa kiwango kikubwa, lakini pia vile vile na haya madonda ya tumbo, kuna baadhi ya bakteria pia wanauawa, nitawataja baadaye. Niende kwa haraka katika hizi dawa hizi, alafu nikuoneshe kitu katika hii dawa ninayoielezea. Kwa hiyo tumeona hapo kuna tunda hilo au mizizi hiyo ya mwegea, lakini kuna alkasusi na kuna dawa muhimu sana. Hii dawa ni hina. Hii hina, mbali ya ule urembo wake, pia watu hawajui kwamba ni dawa, kwa sababu hina huwa inatoa sumu za sampuli zote. Hina inatoa sumu za sampuli zote, lakini pia husafisha figo na pia huondosha UTI pamoja na hiyo ulcers. Kuna vimelea vya vidonda vya tumbo, unakuta kama helicobacteria zote zinauawa sana na hii hina. Na hiyo bawasiri, yani bawasiri ukitaka irudi, hata nyama imeining'inia, hata ni ya muda mrefu, basi hii hina hii inaondosha. Lakini pia uvimbe fibroid sehemu ya kizazi, hata ya masala ya PID joto vimbe, basi pia vile vile inaondosha. Lakini maajabu yake hata yale maradhi ya ukoma, mtu akitumia muda siku 40 ukoma ule unakuwa unaondoka. Lakini pia sukari, yani yule mtu ambaye kukojoa mara kwa mara pia inazuia. Mtu wa sukari akitumia hina, ile kukojoa mara kwa mara pia inaondosha ile hali. Lakini pumu ya watoto, sawa, yani wale watoto ambao tunasema kuna pumu za kurithi, basi kabla haikuchanganya akitumia hina inaondosha. Lakini hina pia inasababisha ulaini sana, ulaini wa ngozi. Hii dawa ni dawa ambayo imefanya vizuri, ni dawa ambayo ndani yake kwa kweli inachanganywa na vitu kadhaa vifuatavyo. Nikutajie tu kwa kirama. Kitu cha mwanzo ni mwegea. Huu mwegea wenyewe utakiwa uwe zaidi ya kilo 5-6 katika kuitengeneza hiyo dawa. Kwa hiyo inawekwa kwanza mwegea, kitu cha pili alkasusi, kitu cha tatu hina, kitu cha nne tangawizi na kitu cha tano mdalasini. Naomba leo tangawizi na mdalasini nisizifafanue sana, kwa sababu nikifafanua sana tutachukua muda. Hizi dawa ndio hizi hapa, ndugu yangu Muislamu. Na mara nyingi mimi huwa naambiwa video zinakuwa ndefu, sasa sitaki kuchanganya, lakini inshallah nitakutajia viwango hata kama ni kaseti inayokuja, kwa sababu ukichukua tu hovyo ukichanganya hapa bado hujaelewa ni mizizi, alafu hapo hapo hujaelewa ni magome. Lazima tuchambue mti mmoja baada ya mwingine. Alhasili kuifupilizisha hii kaseti, inshallah itakuja ingine. Ni hivi, hii dawa baada ya kuitengeza ikakamilika dawa asili ambayo inaitwa Amradh Batnia, tukaiweka kama hapa, imechanganywa dawa zote hizi tano. Imechanganywa mwegea, narudia tena, imechanganywa alkasusi, imechanganywa hina, imechanganywa mdalasini, imechanganywa zanjabil. Na hizi zote katika athari, katika hadithi unazikuta. Ni mimea ambayo tumebarikiwa hata sisi kwetu hapa nchini Tanzania, hasa Morogoro, tunda hili la mwegea tunalipata sana. Kama mimi binafsi huwa naagiza hasa, naletewa nao kutoka huko Mbagala, Kariakoo huko, lakini ukimtuma kijana mara anapewa ule ambao sio wenyewe. Ukitengeneza ule ambao sio wenyewe, basi umefeli. Wale ndugu zangu wengi wale ambao wanasema da shekhe, ile dawa ni kiboko, kwa sababu inaongeza nguvu za kiume, inaongeza hamu kwa kina mama, inaponyesha maradhi mengi. Yani hata mtu akiwa ana allergy, akila nyama anavimba, yani we mpe hii Amradh Batnia. Hapa tumeiandika sema, tunasema vidonda vya tumbo aina zote, gastric, peptic, colon, hutibu maumivu makali ya tumbo, hutoa gesi na kupunguza na hupunguza kucheua sana, hutoa vimelea vya tumbo, ile helicobacteria tuloisema. Pia huzuia kuharisha na kutapika damu, na mtu akianza kuharisha damu na kutapika, hii imefika mbali zaidi, lakini hupunguza maumivu makali ya tumbo. Kwa Kwa hiyo hata tumbo la kuvimbilwa, maana vidonda vya tumbo vinasababisha mtu kidogo tu anavimbilwa, hasa akila vyakula vyeupe hivi kama wali, kidogo tu ashaharibikiwa. Asiguse biriani ndo kabisa, yani ana tabu kweli mtu wa ulcers. Lakini narudia tena, au ni siri naitoa, bawasiri nyingi zinatokamana na ulcers. Sasa kama una dalili za ulcers, kama una dalili za ulcers zinaanza kuleta zile dalili za bawasiri, ukiitumia hii peke yake, basi inshallah kheri itakusaidia, hiyo bawasiri yenyewe itakoma, haitoendelea. Lakini kama ishafumua bawasiri, ima ile bawasiri ilikuja kwa njia ya vidonda vya tumbo au kwa njia ya uzazi, lakini alimradi ishafumuka na unaendelea kupata choo kigumu, basi kuna dawa tukaiandaa kwa ajili ya bawasiri. Hii dawa hii imewekwa hiyo hina ndani kwa wingi, imewekwa halilinji kwa wingi na baadhi ya dawa kadhaa kadhaa kama sanamaki kwa sababu ya kutengeneza choo. Na hizi dawa zilizowekwa ndani yake, yani unakuta zinakuja kuunga, hii inatibu kwa ndani, unakuta zinakuja kuunga ile mishipa iliyokatika ya bawasiri. Yani vidonda vya tumbo kuna dawa nyingi sana mashallah zinasaidia. Mfano, ukijaliwa kupata firigisi ya kuku wa kienyeji, ile firigisi lile ganda lake la ndani ukalichuna, halafu ukalianika juani, ukilisaga, hii dawa habari yake nzito kwa vidonda vya tumbo vile vile. Basi ile ni kali kweli kweli, lakini firigisi kuku wenyewe tunaokula kuku tahira wengi ndo wamejaa. Kila kuku amepigwa sindano, kula kuku wa madawa. Ukimpata yule mwenyewe anayekula viroboto na majani, yule kuku fresh yule, basi ile firigisi yake ni dawa ya vidonda vya tumbo vya aina yoyote kwa haraka. Lakini badala yake mashallah, kitu kinachopatikana kwa wingi ni hili tunda la mwegea. Namna ni formula uchanganyaji, ukichanganya ovyo ovyo haiwi dawa, unakuwa umebugia mambo tu. Sasa ikiwa mtu amepata kesi zile za bawasiri isha katika ndani, ninavyosema hivi watu wengi hawasemi, lakini wengi imewapata. Unamkuta mtu hawezi kukaa muda mrefu, apata maumivu, atokwa na damu. Kuna baadhi mpaka kina baba anavaa nepi, pempas anavaa, sababu damu inamtoka kweli kweli, bawasiri. Kuna baadhi ya watu hata alikwe kwa shughuli atafanya yote, lakini yeye hali akila kwa siku kiislesi kimoja tu, maradhi yanatesa kwa sababu anaogopa kwenda chooni. Unamkuta anakonda, bawasiri inawasumbua. Haya ni maradhi yamewasumbua sana watu hawa, na maskini hajui anaendelea kula hovyo vyakula. Hapa nishaeleza vyakula. Kwa hiyo mtu kama ushaathirika na bawasiri imebomoka, tumia hizi dawa hizi. Hii ulcers kwanza iondoke, alafu baada hapo haitotengeneza gesi, tumia na hii hapa dawa ya El Bawasir. Sasa hii bawasiri ikishatibu hivyo, kama ile mishipa imeshatoka, ile kurudisha nyama ndani inakuwa pamoja na mafuta yake haya. Hii yote tunaita mashakir bawasiri pamoja na hii. Haya mafuta ni mazuri, huwa mashallah, kama kuna vijipu kama ile nyama ukipaka unakuta inanyua biidhnillahi alkarim, mara utarudi ukiwa katika hali ya usahihi kabisa. Lakini nikaleta sambamba na hili kwa sababu haya maradhi ya vidonda vya tumbo yanachanganya, mara inaonekana mtu kama moyo pia tukamtengenezea dawa. Hii dawa wacheni nikuambieni mkaitengeneze inshallah. Hii dawa nitakuelezeni muitengeneze, ni nzuri sana, na nitakutajieni tu material yake. Hivi vidonda vya tumbo naona sikuitaja, lakini hata hii ni dawa kubwa. Hii dawa hii mashallah ni maradhi magumu mabaya, inasaidia ile mioyo yenye matundu, presha ile ya kupanda sana ile mpaka inaleta saktatu dimaghia, lakini pia moyo wenye maumivu, alama ya maumivu ya moyo, moyo ukitanuka, kuchoka, kutembea, lakini mbali ya hivyo mtu kukohoa kikohozi kikavu pia ni katika alama hizo. Sasa naomba nikuelezee hii dawa hii, mtaenda kuichukua, nami nishachoka, siwezi kuelezea. Dawa nzuri sana ya moyo hii. Hii dawa kabla sijakupa taarifu yake niseme maneno mawili. Yuko mzee mmoja mashallah, pamoja ameshakusha kufariki, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Alishawahi kutumia dawa nyingi sana za moyo, aliumia kweli kweli. Basi siku hiyo nikaja kumpa ikopo, na kipindi hicho ilikuwa naiweka fupi tu, nilimpa fupi. Yule bwana alisifu hii dawa na alipona kabisa lile tatizo lake, na watu wengi sana hii dawa wameishukuria kabisa na kuacha dawa zingine. Kwa nini nisiwaambie watu ambao wanaweza kuingia sokoni wakaenda kununua na mimi nikapata hizo thawabu zao? Hakuna chengine isipokuwa ni thawabu. Lakini kumbukeni ya kwamba Si kwamba naharamisha msiende sehemu zingine zenye matibabu ya kiujuzi zaidi ya moyo, amwende, lakini pia na kushaurini pia na dawa za asili msiwache, kwa sababu dawa ya asili inshallah kheri iwe haijakutibu haiachi athari yoyote mwilini, sababu ziko mfumo wa chakula. Hii dawa ya moyo nisikilize vizuri, napita kwa haraka. Inachanganywa vitu vinne, inachanganywa vitu vinne na nitakutajia namna yake. Sio kasema sheikh naona kafunika funika, hapana. Dawa ya moyo mchaichai, mwegea, silikwambia mwegea ni kifaa kweli kweli, haba sauda na kitunguu swaumu. Nikupe kidogo faida kwa ufupi ili upate yakini yake, ndugu yangu mtazamaji. Katika dawa hii, hivi vitu ambavyo nakwambia uchukue, sikiliza faida yake. Hii mchaichai kwanza hupunguza joto, lakini pia madhara ya chakula kichafu. Mtu akiwa amekula chakula kichafu, mchaichai ile unaichukua majani yake afu unaisaga ile itakiwa ya unga. Mtu akila chakula kichafu inaondosha, inasaidia. Hutibu kichwa na misuli, mpaka mtu asipate ile kupooza ile na kupasuka misuli, basi huwa mchaichai inasaidia kwa kiasi kikubwa sana, watu hawajajua tu. Lakini pia ni kinga ya saratani zote mchaichai. Lakini pia ni mmeng'enyo wa chakula inasaidia, lakini hufunga na kuendesha. Yani pia mchaichai mtu anaendesha ovyo pia inamsaidia. Kitu cha pili ambacho nitataja kwa haraka, kitunguu swaumu, nataka ile ya unga. Hii hutibu amweba na minyoo na bakteria. Amweba ni mtu anapata choo sasa kama majani ya wanyama, kama akijasagika vizuri pia vile vile. Lakini pia huzuia kuharisha damu pia hiyo kitunguu swaumu. Huondoa mabaka pia, mtu mwenye mabaka mabaka pia inaondoa. Maumivu ya kichwa pia, mtu mwenye tatizo la moyo kichwa mara kwa mara, yani pressure ikimshuka au ikipanda unakuta kichwa kinamuuma sana, na huondosha kizunguzungu. Ama mimea mingine iliyobakia nishawahi kuielezea, kuna mwegea ndani yake na hii haba sauda hii nishawahi kuielezea. Nikwambie tu kitu kimoja, chukua kama kiasi kilo nzima ya mwegea. Ukishachukua kilo hiyo, alafu chukua wastani wa robo ya haba sauda, lakini pia vile vile papo hapo chukua mchaichai wastani wa nusu hivi, halafu na kitunguu saumu robo, kwa sababu ukizidisha inakuwa ina tabia ya kuganda. Ukiweza kuyafanya hayo, basi dawa utanishukuru ndugu yangu Muislamu. Kama huwezi, basi naweza nikakupatia ukazitumia hizi inshallah. Yani mbali ya kukuelezeni hizi dawa, hata nisingetoa somo lake, hata ningekuuzieni, hata ingekuwa kwa gharama, pia nimetoa sadaka. So khairu nas manfaahum, mbora wa watu ni yule ambaye ana manufaa wa watu. Ni vigumu sana mtu kuelezea material ya kile kitu ambacho pengine anakitarajia na kukitegemea, lakini naeleza, najua fadhila zake. Kwa hiyo nasema hata nisingeeleza kubabadua hivi, mngekuja mkanunua pia mngepata thawabu, kwa sababu huu ni ujuzi, nina uwezo wa kuukalia nikafanya kazi zingine, watu wakaendelea kuumwa tu. Wajua nyumba haiwezi kujengwa kwa fito moja, huyu ashike turubai, huyu agonge msumari, ndio nyumba inaisha. Kwa hiyo na mwili hivyo hivyo utatengenezwa na daktari wa kizungu, daktari wa kisuna, daktari namna kama hiyo. Kwa hiyo lazima tueleze vitu kama hivi, na hii yote ni fadhila ya kidini ya Kiislamu, kwa sababu watu wanakaa, hizi ilmu hizi ndo tunatoa, yani hapa ndo tunanukuu kwenye vitabu afu ndo tunafundishana hivi. Kwa hiyo leo dunia imekuwa kiganjani, mtu akikaa kwenye simu yake basi apate taalimu, ndo sehemu ya kusoma. Ukisema utafute watu waweke chini waanze, fungua kitabu Rahma tuanze kusoma, mtakesha. Au wasomaji wenyewe wako wapi? Mtu angalau kwa kochi lake amerelax pale anaangalia, nayo unapata thawabu. Isilaumiwe sana maki kuna baadhi ya watu mashekhe sasa hivi wote wamekimbilia kwenye social media, majamvini hawako. Ha, huko majamvini wanakuja, huko majamvini wanakuja hawaji. Pengine ukienda msikitini unaenda kutoa nasaha zako, wakiona kamera mbili tatu kumi, msikiti siku hizi umeshakuwa studio. Sasa si bora watolee darsa tu hapa iwafikie huko huko. Haya basi, hiyo naona itakuwa message sent, basi haina neno. Inshallah, karibuni sana. Sisi tupo katika nchi pendwa ya Tanzania. Sheikh lenu ndugu yenu akhukum fillah Uthman ibn Maiko ibn Kupaza, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ahsanal jaza wa jazani aidan. Mimi katika hali hiyo, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, ni muhimu sana nikupe unwani zangu, kontakti zangu.
Insha Allah kwa njia za kisuna na taratibu na miko ya kiserikali, masha Allah, tunafanya hizi dawa local medicine medications, hizi dawa za kiasili katika taratibu ambazo ni jaiz. Manake dini yetu mashallah, nimefurahi sana, nimefurahi nifuatilia katika masala ya kitiba, nimekuta kumbe kuna baadhi ya tiba, kwa mfano cupping sunna, hijama. Hizi ni tiba zinaitwa tiba mbadala. Watu hijama ni sunna, ipo ndani ya dini, lakini kitaratibu za nchi hususan kama kwetu itakiwa mtu awe ana vyeti, awe amesomea. Na mimi nikasema kweli serikali yetu ina mkono mrefu, imefanya vizuri sana, kwa sababu hili jambo la tiba hili ni kucheza na damu, na kama hujabobea vizuri waweza ukamua mtu. Kwa hiyo watu waingie kozi, wasome vitu kama hivi, wasichukue juu juu. Haya masala ya tiba haya yanahitaji kweli mtu akae, aidhinishwe, awe na vibali. Sasa kuna baadhi ya dawa zingine utakuta dawa moto zile, mtu ana tatizo akigusa likazidi, hasa watu wenye matatizo ya maini, hakuna vitu vya kukurupuka na hakuna kubaniwa, isipokuwa hakuna mambo ya shortcut. Hizi ni elimu zimesomeshwa, zimo vitabuni, si kwamba ni mkono wa fulani. Maana kuna mtu mmoja, Sheikh Othman zile dawa zake hazinatibu, hata na mimi nimesoma, ina maana hata mwalimu wangu anazijua. Kuna ile tu kujiongeza tu katika fani. Kwa hiyo hizi ni dawa inshallah yote atakayesoma anaweza kufahamu. Mimi niliweka darsa mpaka msikiti wa Lindi Kariakoo kule nikifanya hutuba na waeleza Waislamu fanyeni hivi, na misikiti mingi nilishawahi kutangaza zamani, nikasema watu wote na waje niwasomeshe, lakini unakuta unatangaza hapa anakuja mtu wa Marekani. Waislamu kidogo tuna uzito wa kufuatilia mambo haya hivi sasa. Sasa nasema insha Allah, mimi nipo katika nchi ya Tanzania. Namba zangu nitakutajia, niko na namba nyingi, lakini nikupe warning kwanza. Kameramani huyu hapa niko na vyombo vya habari 2, 4, 6, na hivi vyote ni vya Kiislamu kwa sababu jambo lenyewe linasibishwa na Uislamu na anazungumza Sheikh. Huyu kameramani ana haki, kwa sababu kazi yake ni kuchukua picha, ana haki pengine kuweka namba yake ili kusudi ukiona hii picha yake ni mzuri, title zake ni nzuri, na wewe ukamhitaji ukiwa una jambo akakupelekea nasaha. Sasa mara nyingine anaweza akadondoshea namba yake pale. Sasa ile namba ukisema labda hii ya Sheikh Othman, ukiipiga unakuta pengine sio yeye Sheikh Othman. Sasa cha kufanya, makameramani ni waaminifu mashallah. Kwa hiyo unaweza ukipiga namba ile ukiona, kwanza uwe makini, haki ya kameramani inajulikana tu, ukiona ni ya kwake piga, na sauti ya shekhe si unaisikia. Ukiwa una wasiwasi, basi mpigie shekhe video call, mpigie video call umuone, sawa eh? Umuone shekhe lako, lakini iwe kweli unathibitisha. Maana ikitokea niseme piga video call, basi hasa kina dada kidogo tu lazima niende video call pale. Basi ukipiga ukiwa mwanadada, basi inshallah piga ninja. Au kama utapiga hivi una wasiwasi shekhe ndio wewe. Maana mara nyingine pia nikiacha hizi social media sauti haiwi kama hii, inabadilika. Basi mimi naambia ndio mimi bwana, wewe sio Sheikh Othman, basi naambia hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Basi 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 basi. Sasa kila mtu ana qiraa chake, basi hapo atakuwa mtu ashafahamu. Sasa inaweza ikawa katika sampuli kama hiyo. Kwa hiyo hakikisha unipate mwenyewe. Jana alikuja mtu ofisini kwangu, mpaka anafika pale kachati na mtu vizuri mambo ya tiba, akafika mpaka kwangu. Nilimtibia siku hizi yule bwana siku mbili, nikamwambia baada ya siku 6 uje. Nashangaa karudi. Nikamwambia sijakuita, si wewe. Kumbe namba ya watu wengine na matapeli wapo wengi sana. Na kuna baadhi ya watu wamejinasibisha hasa kwa jina langu na kutengeneza baadhi ya hizi dawa zetu, si kweli. Kwa hiyo hii video call itakusaidia, lakini mbali ya hivyo namba zangu ni kama ifuatazo ambazo zitapatikana sana. Andika namba ya Tigo ambayo nayo itaandikwa hapo 0652 89 11 26. Hiyo ni namba yangu naitumia kweli kweli. Namba nyingine naitumia kweli kweli 0786 05 59 60. Hiyo hapo ni namba ya Airtel.
Airtel ziko mbili, kuna nyingine 0784125828, lakini pia kuna nambari ya Vodacom ambayo ni 0764185048. Insha Allah, naomba nikome hapa. Insha Allahu khair, tuombeane dua na haya yote ibtighaa mardhatillah, tuwe ni kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi.